Okay, mambo vipi mfuatiliaji wa Aje Media Group? Hii ni Aje Media Group and of course kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na kitu ambacho nataka kuendelea kukufahamisha, tumekuwa ni watu ambao tukikuletea kuhusiana na taarifa inayomuhusu rapa kutoka nchini Marekani P Diddy, kitu gani ambacho kinaendelea kuanzia kukamatwa kwake, kuomba dhamana na namna ilivyokataliwa na vitu kama hivyo. So kikubwa ambacho kinaendelea kuendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameendelea kukizungumza na vitu vingi vimeendelea kugundulika kwamba watu wamerudi kwenye makabrasha, kwenye library mbalimbali kuhusiana na rapa P Diddy. Na moja ya kitu ambacho kimeendelea ni interview ambayo ameshawahi kuifanya P Diddy mwaka 1999 ambayo inasambaa kwa sasa mitandaoni, inayomuonesha akitabiri kwamba ipo siku moja atakamatwa kutokana na vitendo vyake vya ovyo vinavyofanyika kwenye pati zake. Nikinukuu maneno yake ambayo yanasikika kwenye interview, anasema hakika wataenda kunikamata, tunafanya starehe zote hizo ni kwa sababu tu ya kupata wakati mzuri, alisema Diddy, ambapo miaka 25 baadaye amekuja kukamatwa kwa pati zake na kushtakiwa na makosa ya njama za uhalifu na usafirishaji wa binadamu kwa kuwatumikisha kingono na ukahaba. Diddy ataendelea kubaki rumande hadi pale kesi yake itakapoanza kusikilizwa na amekana mashtaka yote yanayomkabili. Sasa iko ni vitu ambavyo vimeendelea kugundulika au vimeendelea kufumbuliwa kutokana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye upande wake wa rapa P Diddy. Kwa hiyo vitu vingi vimeendelea kugundulika. Kuna baadhi ya watu wake wa karibu wameshaanza kumkacha, na majuzi juzi kati tulimsikia mtu kama Justin Bieber yuko kama namna fulani hivi ameamua kujifungia ye na familia yake tu kwa sababu kile ambacho kinaendelea kwa rapa P Diddy, ambapo imesema kwamba Justin Bieber alikuwa akimchukulia kama P Diddy ni role model kwenye mziki ambao ameufanya. Kwa hiyo kile vitu ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo kama vimeendelea kumfanya asiwe vizuri kiafya. Kwa hiyo ameamua kupendi kukaa nje kifamilia na zaidi na familia yake kwa sababu ya kile kitu ambacho kinamkumba role model wake. Lakini pia Burna Boy pia alitweet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wale wafuatiliaji wa mitandao watakuwa ni kitu gani wanaelewa hasa nachokizungumzia. Lakini kitu kikubwa ambacho leo nataka nikufahamishe ni kuhusiana na story ambayo imekuja ambapo imeonekana rapper Meek Mill anataka kuweka mkwanja mrefu ili kufahamu kiundani zaidi jina lake linahusishwaje katika kesi ya Diddy. Na Meek Mill kupitia Twitter ama X amedai kuwa ataweka kiasi cha dola 10,000, ni sawa na shilingi milioni 273 hivi za Kitanzania, kwa wapelelezi kufanya uchunguzi ili kufahamu watu wanaohusika kuzipa nguvu media kumchafua kwa kusambaza taarifa zinazohusisha jina lake katika kesi za kingono za Diddy. Kwa hiyo Meek Mill amekuja ametoka na yeye kwa sababu kuna baadhi ya watu au wasanii wa karibu ambao walikuwa ni marafiki wa Diddy wameendelea kuhusishwa na baadhi ya vyombo nchini Marekani vikiendelea kuwataja. Kwa hiyo Meek Mill baada ya kutajwa ameamua kuweka mkwanja mrefu zaidi ya milioni 273 ili kuajiri tu watu ambao watapeleleza ni kwa namna gani ambavyo jina lake linahusishwa kwenye mashtaka ya rapper P Diddy. Hii ni Aje Media Group. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi wananiita Ian Charles Chumo, kiniita hivyo utakuwa hujakosea.